Ama nini? Amapiano. Ha, mapiano.
Sadakalawe Amina amwenye kupata.
Wangu moyo unauminya, mamina we unauminya. Wangu moyo unauminya.
Natuma zangu salamu.
Ukimaliza kucheza muziki wa mapiano basi mguu wako lazima ujae misuli kama yote. Kozi muziki huo unahusisha kuchezesha miguu kweli kweli, wala sio kutingisha mikono peke yake. So watu wengi ambao wanachezaga hizi ngoma za mapiano wakiwa klabu, huku wakirudi nyumbani lazima kidogo kama wanawake zao au waume zao basi wakandwe miguu ili iweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Ebana, hizo ni baadhi ya ngoma za mapiano zilizoimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Tunakwenda kuangalia ngoma tatu za mapiano zilizofanya vizuri zaidi tangu muziki huo uingie au upenye hapa nchini Tanzania. Tunaelewa wasanii wengi sana sasa, wasanii wakubwa tena wamejiingiza kwenye muziki huo wa mapiano, kasoro Alikiba naweza kusema hivyo kwa wale wasanii wakubwa, ila karibia wote wamefanya ngoma hizo za mapiano. Amapiano ni muziki ambao asili yake ni huko nchini Afrika Kusini na uligunduliwa miaka ya 2012. Najua watu wengi wanatamani kuzisikia ngoma hizo. Itakuwa ni ngoma gani, ngoma gani, ngoma gani na ngoma gani? Hebu kwanza kabisa nisaidieni kuwastua majirani zenu au watu ambao mnaona kabisa wamekaa kizembe. Ikiwezekana hata wazabueni makofi alafu waambie Middlesimba anaunguruma behind the MIC right now na amekuja na orodha iliyoshiba ya ngoma tatu tu zilizofanya vizuri zaidi tangu mapiano iingie au tangu wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania waanze kuimba muziki huo wa Amapiano. And as normal as usual, nadhani mnanifahamu vizuri. Mimi huwa sio mchovu eti nije hapa alafu nianze kusema ngoma nambari 3 ni ngoma fulani kwa mapenzi yangu tu. It's all about numbers and numbers always don't lie. Unaweza kudanganya huku lakini huku ukaumbuka, ukadanganya huku lakini kule ukaumbuka, ila ukiona mtu kote kote anafanya vizuri, anafanya vizuri YouTube, anafanya vizuri Boomplay, anafanya vizuri Audiomack, anafanya vizuri sijui wapi, ajua kabisa ngoma ya huyo mtu inafanya vizuri kweli kweli, na wala sio mambo ya kufake fake. Kawaida ngoma inatakiwa ifanye vizuri kote kote, hata kama isipofanya vizuri kwenye platforms nyingine, lakini at least basi i-maintain. So tunakwenda kuangalia ngoma tatu zilizofanya vizuri zaidi za mapiano zilizoimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania, lakini tutaangalia overall, hatuangalii platform moja moja, sijui YouTube sijui wapi, tunaangalia overall, tunaangalia platforms tatu. Ya kwanza tutaangalia ni YouTube, tutaunganisha na Audiomack, tutaunganisha pia na Boomplay, alafu tutapata ngoma ambayo ina namba kubwa zaidi, na hiyo ndio itakuwa ngoma iliyofanya vizuri zaidi kati ya ngoma zote za mapiano zilizoimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Wasanii wengi sana wamefanya ngoma za mapiano. Msanii kama Harmonize amefanya ngoma sijui kama ngapi za mapiano, anajikosha, amefanya Sandakalawe, amefanya Mangdakiwe Remix japo alishirikishwa, amefanya ngoma kama Akilofesho Remix na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo unazifahamu. Lakini pia msanii kama Bilevo Baba Balevo mtaalam fundi manyumba akafanya ngoma kama Amapiano ambayo yuko na OT, kafanya vizuri sana. Lakini pia kuna msanii kama Whozu akiwa na Rayvanny wakamshirikisha Ntosh Gazi, mzigo unakwenda kwa jina la Chawa. Kuna ngoma kama Mapopo ya kwake Damian Soul inafanya vizuri sana. Kuna ngoma kama Mama Amina wangu moyo unauminya, Mamina we unauminya, ngoma ya kwake Marioo inafanya vizuri sana na ilifanya vizuri sana baada tu ya kuachiwa. So wasanii wengi sana kutokea hapa Afrika Mashariki wamefanya ngoma hizo za mapiano. Leo hii tunaenda kuangalia ngoma tatu zilizofanya vizuri zaidi za mapiano tangu mapiano iingie au za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. And it's all about numbers. Kwanza kabisa, kabla sijaongea chochote au naomba nisipoteze muda, tunaenda kuangalia ngoma nambari 3 kwenye orodha yetu hii ya ngoma tatu zilizofanya vizuri zaidi, I mean ngoma za mapiano zilizofanya vizuri zaidi zilizoimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Nafasi ya tatu inashikwa na ngoma inayokwenda kwa jina la Sandakalawe ya kwake Harmonize. Makofi kwake tafadhali.
Sandakalawe Harmonize inakamata nafasi ya tatu kwenye orodha yetu hii ya ngoma tatu za mapiano zilizofanya vizuri zaidi tangu muziki wa mapiano uanze kuimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Ngoma hii ukianzia Audiomack ina zaidi ya streams 674,000K, 674K I mean, sawa na 674,000. Lakini ukiingia Boomplay kule ina jumla ya streams 1,200,000 sawa na 1.2M. Ukienda YouTube ina jumla ya views, kumradhi tunaangalia video, views milioni 7.1. So ukijumlisha hizo platforms tatu unapata milioni 8.97. So hizo ndo namba ambazo zimeiwezesha Sandakalawe ya kwake Harmonize kukamata nafasi ya tatu, na tumeangalia platforms tatu jamani. So hapa hakuna kuoneana, platforms tatu, Audiomack, Boomplay pamoja na YouTube. Makofi kwa mara nyingine tena kwa Harmonize tafadhali. Nafasi ya pili inakamatwa na mzigo unaokwenda kwa jina la ushalielewa hilo balaa. Baada ya ngoma inaitwa Mama Amina ya kwake Marioo akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika Kusini, namzungumzia Sho Madjozi na wengineo. Mzigo huo tunaambiwa kwamba kwa upande wa Audiomack peke yake umepiga jumla ya streams milioni 1.23. Jamani, hiyo ni Audiomack. Alafu Boomplay imepiga jumla ya streams milioni 1. Alafu YouTube ina jumla ya streams, jumla ya views kumradhi, video tunaangalia video kwa upande wa YouTube milioni 7. So ukijumlisha inakuja milioni 9.23. So imeipiku ile Sandakalawe ya kwake Harmonize. Nafasi ya pili imeshikwa na mzigo huo unaokwenda kwa jina la Mama Amina, mzigo wa kwake Marioo. Makofi kwa Marioo kwa mara nyingine tena tafadhali. Mtu akifanya vizuri basi hatuna budi kumpongeza. Jamani, as I told you before kwamba hapa tunaangalia numbers. Alafu twende tukaangalie sasa ile ngoma ya mapiano iliyofanya vizuri zaidi kuliko ngoma nyingine zote tangu muziki huo uingie kwenye ardhi ya hapa Tanzania. Hii ndio ngoma ya mapiano iliyofanya vizuri zaidi kuliko ngoma nyingine zote tangu muziki wa mapiano uanze kuimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Nayo sio nyingine, ngoma hii inaitwa Umeiona hiyo? Ayo, aiona hiyo. Iyo, waiona hiyo. Jamani, mzigo unakwenda kwa jina la Iyo kwake Diamond Platnumz, nguli huyo muziki wa Bongo Flava akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika Kusini. Hapa namzungumzia Focalistic, bila kumsahau Ntosh Gaz pamoja na Mapara Ajas. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mdondo huo unakamata nafasi ya kwanza baada ya kuongoza kwenye platform zote tatu, kuanzia Audiomack ndo ngoma ya mapiano yenye streams nyingi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Ukienda Boomplay ndo ngoma ya mapiano yenye streams nyingi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Ukienda YouTube ndo ngoma ya mapiano yenye viewers wengi zaidi kwenye mtandao huo kutokea hapa nchini Tanzania. So kote kote Mwamba ameongoza kupitia ngoma yake hiyo ya Iyo. Audiomack ina jumla ya streams milioni 1,034,000 sawa na 1.34 M. Alafu Boomplay ina 1.8 M. Alafu YouTube ina jumla ya views milioni 9.4, namba kubwa zaidi kuliko ngoma nyingine zote za mapiano zilizoimbwa na wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Makofi mengi sana kwa Diamond kwa mara nyingine tena tafadhali. Jamani, huo ndo mzigo uliokamata nafasi ya kwanza. Mchanganuo huu jamani, umefanyika kwa kuunganisha ngoma zote za mapiano, alafu tukaanza kuangalia ngoma gani zimefanya vizuri zaidi kwenye hizo platforms. Ngoma nyingi sana za mapiano nimekuambia kwamba zimetoka kuanzia mwaka jana, mwaka huu na tangu muziki huu uingie hapa nchini Tanzania. Hizo ndo ngoma tatu zilizofanya vizuri zaidi. Ukiangalia hata mtaani pia feedback yake sio ya kizembe. Right, lakini kwa namba mi nahisi tunakuwa hatudanganyi zaidi. That's why huwa naamini katika numbers. Numbers always don't lie. Ngoma hiyo ya Iyo kwake Diamond Platnumz inafanya vizuri kimataifa zaidi. Ukiangalia huko Nigeria wapi, ikipigwa ni mtafutano. Majina yangu naitwa Middle Simba, maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Bye bye till the next time.